Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia na mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho tunafahamu kwamba kitu ambacho amekifanya Kajala Masanja. Bwana Kajala bwana ameibua mada nzito sana huko mitandaoni, na hii ni kufuatia kwa moja kati ya vitu ambavyo amevifanya kwenda kwa Harmonize, ambapo vinaonekana kabisa kwamba vimemgusa sana Harmonize kiasi kwamba Harmonize ameamua kuvujisha Harmonize bwana ameamua kuvujisha siri ambayo yani siri ya mazungumzo kati yao wao wawili. Yani Harmonize amevujisha message za kwake yeye kati yake yeye na Kajala, kitu ambacho kwa namna moja au nyingine kimefanya watu wajiulize mara mbili mbili kwamba imekuwaje mpaka Harmonize ameamua avujishe hizo message conversation, yani mazungumzo kati ya yeye na mpenzi wake Kajala. So chanzo cha haya yote bwana ni ujio au uzinduzi wa simu mpya. Tunafahamu kwamba moja kati ya simu ambazo ni pendwa sana hapa Tanzania au Dar es Salaam na ni simu hizi za iPhone. Bidhaa hizi bwana zinakujaga kwa matoleo tofauti tofauti kulingana na huwaga inachukua muda kidogo kutokea kuja kwa toleo lingine. Kwa mfano zilianzaga iPhone zile 4 zikaja 5, 6, 7, 8 mpaka 10, and then sasa hivi zimekuja mpaka hii series imeendelea mpaka 13, na sasa hivi karibuni sasa ni kwamba kuna ujio wa iPhone mpya ambao hizi bwana zitakuwa ni iPhone 14. Sasa ni kwamba hii bwana sio kwamba eti ni sio issue ya kusubiri sana, ni mwezi ujao tu. Ni mwezi ujao tu ambapo iPhone 14 zitakuwa revealed kwa mara ya kwanza kabisa. Yani ni kwamba kampuni ya watengenezaji na waandaaji wa simu hizi za iPhone ni kwamba wanakuja na toleo jipya kabisa la iPhone 14. Kama vile unakumbuka kwamba iPhone 13 zilitikisa sana, zilitrend sana kiasi kwamba watu wengi sana walikuwa wakihangaika ili mradi tu wahakikishe kwamba wanapata simu hizo. Na pia vile vile sio tu kwamba kuhangaika, lakini kila mtu ambaye anayemiliki simu hizo za iPhone 13 alikuwa anajisikia yuko proud sana kwa sababu zilikuwa zina design ya tofauti na simu nyingine. Zenyewe huku nyuma zilikuwa zina kamera tatu, zikawa zinaitwa macho matatu. Kwa hiyo ukimwona mtu ana simu yenye macho matatu nyuma, brand ya iPhone, basi moja kwa moja unakuwa unajua kwamba huyu mtu ni classic, yani level yake kidogo tofauti na watu wengine. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba zinakuja iPhone 14 na habari hiyo bwana imeanza kutangazwa muda mrefu kidogo, ambapo kuna makala hapa imeandikwa kwamba kampuni ya simu ya Apple inatarajia kutambulisha simu mpya za iPhone 14 mwezi ujao, ambao ni kutambulishwa simu mpya za iPhone 14 mwezi ujao ambao ni mwezi wa 9 tarehe 7, na simu hizo mpya zitaingia sokoni rasmi mnamo tarehe 16 mwezi huo huo wa 9. Kwa hiyo it means kwamba mwezi wa 9 tarehe 7 watazi reveal tu kwamba mitandaoni, na kuna baadhi ya watu ambao watakuwepo kule makao makuu ya simu hizi, basi obviously watakuwepo pale katika conference. Lakini kwa upande wa kuingia sokoni, yani watu wanaweza kaanza kununua, zitaanza kununuliwa mnamo tarehe 16 mwezi huo huo, mwezi wa 9, yani mwezi ujao hapo. Pia inatajwa kwamba iPhone 14 zitakuwa na RAM ya GB 6 na mfumo mpya kabisa wa RAM ambao ni wa haraka. Kwa mujibu wa mtandao wa Bloomberg, imetaja utambulisho wa simu mpya za iPhone 14 mwezi Septemba ambao utafanyika kwa njia ya mtandao, yani online, kufuatia uwepo wa janga la mdudu Rona. Pia Apple inatarajia kutambulisha mfumo mpya wa iPhone ambao ni iOS 16, ukiwa na muonekano mpya pamoja na option mbalimbali kama za kubadili fonts na time, aina ya text, kuweka widgets katika local screen, notification na kadhalika. Na kutaanza kwa watumiaji wa iPhone 8 mpaka iPhone 14, imeelezwa hivyo. So habari ndio hiyo, hiyo ndio brand new story sasa hivi in town ni kuhusiana na hiyo ujio wa hizo simu mpya kabisa aina ya iPhone 14. Sasa basi, Baada ya simu hizo kutangazwa kwamba zinatoka hivi karibuni mnamo mwezi wa 9 kuanzia tarehe 17 zitaanza kuuzwa, basi moja kwa moja bwana Kajala amemtumia hiyo habari tu Harmonize kupitia DM yake, yani katika Instagram yake, katika ile direct message ya Instagram, yani DM, ni kwamba Kajala amemtumia Harmonize kwa amemtumia hizo simu tu yani hizo simu mpya za iPhone 14, kwa sababu picha zake tayari zimeshaanza kusambaa mitandaoni. Kwa hiyo Kajala amemtumia tu afu akanyamaza. So mpaka hapo amemtumia picha tatu za iPhone 14, ambapo ni kitu ambacho Harmonize ame screenshot hiyo conversation alafu akaposti kupitia kurasa wake katika Insta story yake pale juu, akiwa anawaonyesha watu kwamba huku tayari Kajala anatamani kumiliki simu hizo, toleo jipya kabisa la iPhone ambayo itakuwa ni iPhone 14 ambazo zinatoka mwezi ujao mnamo tarehe hizo ambazo nimekutajia. Kwa hiyo it means kwamba Kajala anamdai Harmonize simu. Ni mambo tu ya kimapenzi, lakini ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana huko mitandaoni mara tu baada ya Harmonize kuvujisha hizo conversation au hayo mazungumzo kati yake yeye na Kajala, ambapo yeye mwenyewe Harmonize ameposti ka screenshot alafu akaposti katika Insta story yake, alafu akaweka pale pembeni emoji nyingi sana za kucheka. So kuna page tofauti tofauti zimepita na hiyo issue, ambapo kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba bwana pale inapofikia hatua ya kutimiza maneno unayoimba kwenye wimbo, akipendacho binti mwanaume lazima anunue ili ikifika muda ya miti asije akasumbua. Okay, hicho ndio kitu ambacho kime happen. Haya, lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa imeandika kwamba bwana ngoja nifunge tu bakuli langu. Okay, kuna page nyingine tena hapa napo pia wameposti kuhusiana na hiyo hiyo issue, ameandika kwamba bwana ngoja tu tunyamaze tuone nini kitatokea. Lakini all in all ni kwamba watu walikuwa wameshaelewa kwamba Kajala anataka simu mpya hizo za iPhone 14. Kwa hiyo ni kwamba ni jukumu la Harmonize haraka sana iwezekanavyo, simu hizo zitakapokuwa released tu, basi anatakiwa amnunulie Kajala haraka sana. Mambo hayo. So maoni ya watu yamekuwa ni mengi pia kupitia page tofauti tofauti, kila mtu amekuja kuweka maoni yake, na watu wengi sana wamekuwa wakirefer maneno ambayo Harmonize ameyaimba katika nyimbo zake kwamba kipendacho binti mwanaume lazima atanunua. Kwa hiyo it means kwamba Kajala anapenda sana kumiliki hizo iPhone 14 ambazo zinatoka mwezi ujao, kwa hiyo lazima Harmonize anunue. Bwana Msafiri ameandika kwamba bwana huyu dada bwana kweli hapoi. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Kajala kweli hataki masiala, Harmonize lazima anunue hiyo simu haraka iwezekanavyo. Okay, hayo ni baadhi tu ya maoni, yani hizo ni comments ambazo tumekutana nazo huko mitandaoni kuhusiana na swala hilo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kiukweli hapa inaonekana kabisa ni kwamba hawa wanatafuta kiki bwana na vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba ni kitu ambacho watu wameshaanza kuzoea au wameshakariri kwamba kila tu anapoona Harmonize anaposti chochote kile kuhusiana na mahusiano yake yeye na Kajala, basi wanahisi kama vile anatafuta attention, kiki na vitu vingine kama hivyo. Lakini it is what it is. Unalizungumziaje kwanza kabisa swala zima la ujio wa simu mpya kabisa za iPhone 14 kwa mwezi ujao? Lakini pia vile vile, je, sasa hivi unamiliki simu gani? Wewe pia ni mpenzi wa bidhaa hizi za Apple na unazungumziaje swala zima la Harmonize kukabidhiwa majukumu na Kajala kwamba zikitoka tu anatakiwa mnunulie haraka iwezekanavyo? Na kwa mujibu wa rangi ambazo hapa zinaonekana ni gold, kuna hii hapa ambayo ni rose gold na pia vile vile kuna purple. So hizo ndio rangi ambazo Harmonize anatakiwa kumnunulia Kajala kwa mujibu wa Kajala alivyomtumia katika DM yake. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.